Nataka kufanya ulimwengu kufika tamati. Sasa nahitaji ukachukue roho zote zilizobaki duniani.
Falmughirati subha fa'atharna bihi naqa innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fi quburi wa husila ma fi suduri inna rabbahum bihim yawmaidhin lakhabir. Aisha, funua hapo ya Muzammil. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi qur'ana wa tartil qur'ana tartila. Aya, muda umeisha. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikawa nimesimama hapa mnafikiria kama sina akili, lakini ni mtu mwenye akili zake ambao Mungu ameniita ili nije niwahubirie habari njema. Neno la Mungu linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amina. Wakati niko nyumbani, Bwana aliniita ili nije niongee na nyie. Kuna watu wanashindwa mbalimbali, kuna watu wana matatizo mbalimbali, kuna watu wako bize na mambo yao, lakini Bwana ndiye aliyeniita. Watu wa mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amina. Piga kelele kama unampenda Yesu, piga kelele kama unamwamini Yesu. Yesu ndiye aliyeshinda kifo na mauti. Hata leo tuko mahali hapa, huwezi kufanya lolote bila Yesu, huwezi kutenda lolote bila Yesu. Yesu ndiye aliyemfufua Lazaro kwenye kaburi. Neno la Mungu linasema inuka uangaze, wakati nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuangazia. Hauwezi kuinuka bila kuona neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Mpokee Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaenda na maisha yako mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe, na Mungu akutangulie huko huko uendako. Lakini ukiwa na Yesu utaangaza maisha yako.
Amen. Mweke chini, mweke chini, mweke chini tu. Mweke chini. Mweke chini.
Pole mdogo wangu.
Amina. Amina. Mama tulia, mama tulia. Mungu anaenda kuonesha muujiza wako. Mama tulia. Sawa. Fumba macho mama, tunaenda kumuita Mungu. Amina. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu aweza, Mungu ketie mahali pa juu palipotukuka. Orikandara baba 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 shakatara baba so limotara baba baba. Toka pepo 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 pepo. Mama, sadaka umesema ipo haipo? Sadaka ipo haipo? Mama, Bwana hataweza kushuka. Najitahidi hivyo hivyo. Rikatara baba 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 shakatata. Loposatara baba baba baba. Liko mobo bobo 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 shaya. Mosakatata. Litaposa. Yeketa. Motakataka. Toka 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 kwa jina la Yesu. Kila pepo wote, kila mashetani yote ambayo yamekuandama yafunguke kwa jina la Yesu. Toka pepo, toka pepo. Lima sotorara baba baba baba. Shokotara masete lindora mama. Toka pepo kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Usilie mama, omba kwa jina la Yesu Kristo. Mama, huduma hii ni kazi, bila sadaka tuendi. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Mosatatara baba baba. Shokotara maseterika. Muraba sandara baba. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo wote wa degedege, pepo wote kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Bwana. Oh, asante mama. Fungua macho, fungua macho mama, fungua macho usilie. Fungua macho usilie. Amina, amina. Sasa mama, sikia. Kuna maji ya upako ambayo Bwana alinionyesha pamoja na mafuta yake. Sasa ngoja nitoke mara moja tu, dakika moja. Umesikia mama? Endelea kumuita Bwana. Endelea kumuita Bwana.
Fundi karibu.
Asante, asante.
Karibu
Ah, asante sana dada.
karibu.
Asante.
Za leo.
Salama vipi?
Poa mzima.
Aisee, mimi niko bomba, vipi wewe?
Poa tu.
Ndio.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samani?
Sasa mimi nilikuita kwa sababu TV yangu ilikuwa inasumbua.
Ndio.
Lakini leo nimeiwasha kidogo imewaka, yani ilizima tu ghafla. Samahani sana nimekusumbua.
Ah, wala usiwe na wasiwasi. Na hayo mambo ya ma TV kuzima kuwaka, hilo ni jambo la kawaida.
Ah, mimi nashukuru, asante sana.
Dawa bana, haina shida. Basi mimi naona niende. Haya, muda mwingine tena.
Ah, fundi, tumbo inaniuma.
Eh, nini?
Tumbo inaniuma. Ah, sijakula kitu, tumbo linauma.
Ehe, dada.
Tumbo inauma.
Jamani, amka amka amka.
Ah, usinishikie hapo, tumbo linauma.
Amka. Amka amna amna amka amka. Amka amka.
Tumbo linauma.
Pole pole, ngoja tuende duka la madawa. Wewe una shida gani?
Fundi, mimi mwenzio nimekuja tu kukupenda. Fundi.
Na tumbo limeacha kuuma, sio?
Amna. Sema fundi, mimi nimekuja tu kukupenda.
Acha ujinga, watu tuna mambo yetu kule ya kufanya.
Amna, nimesema kupenda kweli. Hivi kwa nini hupendi kunielewa?
Sasa sipendi kukuelewa, watu tuna mamisha ya kufanya kule, unanipotezea muda hivyo.
Amna fundi, nakupenda.
Hapana,
Naomba unisikilize, naomba unisikilize, nakupenda kweli.
sio lazima sasa. Acha mimi niende.
Fundi.
Kaka, nilikwambia toka muda ukachukua uzo. Vipi?
Hivi nikuulize swali. Katika mimi na wewe mkubwa nani?
Wewe kaka.
Unashindwa kusalimia? Na unapita humu tu kama chooni, si ndio? Alafu isitoshe, sitaki uniongelee huko ukisimama. Kaa chini hapa kwanza. Kaa tambua. Mimi na wewe, mimi ndo wa kwanza kuona jua. Wewe sikutishe tu dini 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 dini. Wewe bado mtoto mdogo sana. Sijui unanielewa vizuri. Na isitoshe, hata siku moja huwezi mimi kuniongoza. Mimi ndo naweza kuongoza humu yani. Ui, umeona mwe? Humu mimi ndo naongoza. Nisikia. Kama huna kazi, pumbavu. Toka bwana. Kuswali, kuswali. Swali kitu gani wewe? Bwana niende nikapige kuku zangu wawili nishapata. Mbele. Anambia swali swali. Vitu angalia hivi nanua, nimeenda kuswali msikitini mimi. Mtu akikaa ovyo babu piga hiki piga hiki ndani baridi.
Sajili wa Simba bwana. Simba kiukweli wanasajili. Wanasajili lakini sema nini, tuachane habari za Simba na Yanga bwana na wewe bwana. Shemeji yenu maana juzi kati tu hapa kazingua. Juzi kati tu nimekutana na Asumani, shemeji yenu.
Unajua kuna vitu vingine masuala na nani mapenzi au unachana nayo, tukatoa sasa hivi tufikirie vitu vingine.
Sikiliza sasa nikwambie.
Ukiachana hivi, ukiachana na masuala hayo hivi unachukuliaje masuala yanatokea kijijini hapa?
Kweli bwana, hapa kijijini kwetu bwana mimi sipeelewi, mimi kwanza na mpango wa kuondoka kutoka na sielewi maana mtu anaumwa leo kesho anakufa. Mtu anaumwa leo kesho anakufa. Sema mimi nitakimbia hiki kijiji, mimi nina mpango wa kuhama hapa. Mimi nitawaacha nyinyi.
Utaenda wapi blaza?
Ah, nitaenda wapi vipi bwana ndugu yangu? Sasa kama kila siku watu wanakufa unaona sasa hivi zitakuwa za mwanani, zitakuwa za mwanangu mimi? Mimi nitaondoka kijijini hapa. Mimi nitawaacha nyinyi.
Halo.
Asalamu alaykum ndugu zangu Waislamu.
Wa alaikum salam.
Alaikum salamu hapa.
Keni ndugu.
Karibu.
Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu wetu muumbaji alitusihi sana kufanya ibada. Kulinganisha na zamani, wenzetu walikuwa wanafanya ibada huku wakiwa kwenye vita, na walikuwa hakuna muda maalum wa kufanya ibada, lakini kwa sasa tumepangiwa muda maalum wa ibada. Hivyo ndugu zangu katika imani, naomba tuungane tukafanye ibada kama alivyotuagiza Mola wetu. Tunaweza tukaenda ndugu zangu.
Jamani, sasa tukaungana jamani, tukaenda kuswali jamani.
Bwana sikilizeni bwana. Nyinyi kama dini kitu gani bwana? Dini kitu gani bwana?
Subhanallah, subhanallah.
Ah, dini kitu gani bwana? Kwani kuswali mmeanza nyinyi bwana, mimi na mambo yangu bwana, nyinyi nendeni bwana.
Hassan. Samahani, nakuomba una ndugu yetu, toka utoke kule umekuja kwa spidi sana na umetupita hapa bila kutusalimia. Kulikoni ndugu yetu?
Naelekea mara moja hapo msikitini, naenda kuchukua jeneza la kaka, maana kuna mtu sasa kapata ajali hapo kafia hapo.
Jeneza?
Amepata ajali ndugu nani? Amepata ajali mtu? Kuna mtu kapata, sijakuelewa.
Na nani mume wake Mariamu.
Mume wake Mariamu?
Mume wake Mariamu ndio kapata ajali.
Sio kijana ambaye tulikuwa naye leo mida hii.
Yule kijana ambaye amekataa kufanya ibada.
Ndio.
Subhanallah. Ndugu zangu wote tukijumuika, ni vyema tukajumuika na ndugu yetu huyu, twende tukamsaidia hilo jambo. Tufanye wepesi ndugu zangu, twendeni, hamna kusubiri. Twende tu ndugu zangu, twendeni.
Sofia. Yaani kwanza cha kwanza nashukuru sana leo hii kuja huku kwangu, yani unaelewa. Mazingira yenyewe hapa pote unapopaona yani ndio maskani yenyewe hapa yani.
Usijali. Nafurahi pia kufahamu kwako.
Ndio. Hapa yani wewe sikutoe hofu kabisa yani. Umeelewa? Yaani hapa ndio nyumbani umeona huku. Yaani hapa muda wote hata kama ukija yani hata ukigonga nini hata nikiwa si mwenyewe, tunaelewa mazingira si mwingine, muda mwingine nakuwa naye, muda mwingine ile hakuna yani. Alafu isitoshe mtoto mzuri kama wewe unakuja huku yani kwanza sikuamini yani mpaka vile unapogonga hodi tu kwani nilistuka kidogo kwanza nilivyokuona. Au sio? Mimi nakupenda sana. Subiri kwanza kidogo kwanza. Ah, safari njema. Ibu.
Naam.
Njoo. Kichwa.
Vipi kaka? Vipi kaka?